Kwa hiyo nadhani sisi kama washawishi tuje na option nyingi sana ambazo zitatusaidia kusogeza angalau, kwa mfano tukifanikiwa kama dini itakubali kutoka kwenye 14 angalau hata ikasogea, si lazima ikaenda mbali, kwa mfano ikasogea sogea mpaka 17 huko, walau inaweza kawa ni maendeleo makubwa sana, kwa sababu mtakuwa mmeokoa watoto wengi sana. Unajua miaka 14 ni watoto wadogo sana bado, na ukiongeza miaka 3 hapo ni maendeleo makubwa sana. Watoto tayari utakuta kuna mtoto wa 17 na 14 ukiweka hapo kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukaendelea tukashawishi vizuri kwamba umri huu kwa taratibu zao za kidini basi tusogeze miaka kama nchi zingine walivyofanya, tusogeze mbele. Mwisho wa siku tutajikuta tutaondoa kabisa kwamba mtu kuolewa lazima awe amefikia ule umri wa mtu mzima ambao ni age of majority, mtu mzima ambao ni miaka 18. Kwa mujibu wa sheria zetu za watoto na nini, sasa hivi ni kwamba miaka 18 ndio tunatambua kwamba huyu sio mtoto. Hiyo ndio position ya taifa ya nchi. Sasa nadhani kwa sababu tuna dini na taratibu mbalimbali, tuendelee kuwashawishi viongozi wetu wa dini, mila mbalimbali kwamba waone na wao kwamba huo umri wa miaka 18 ni umri ambao ni sahihi kabisa, kwa sababu tayari utakuta mtoto ameshafikia mambo mengi sana, atakuwa amesoma kwa kiwango ambacho ni angalau kinaridhisha, lakini yeye pia kibiolojia, kiakili atakuwa amefunguka kwa kiasi cha kuweza kupambana na misukosuko ambayo inatokana na ndoa. Nimejaribu kusisitiza hili kwa sababu ni eneo ambalo linaendana sambamba kabisa na ni eneo ambalo linahitaji advocacy, halihitaji vita, halihitaji nguvu. Ni eneo ambalo linahitaji kushawishi, linahitaji kuja namna kufanya tafiti mbalimbali, kuja na evidence ya kushawishi watu ili waweze kuelewa zaidi kwa nini tunadhani labda mtoto wa miaka 18 hafai kuanza maisha ya ndoa, badala yake asubiri afike miaka 18 anaweza kuingia kwenye shughuli zozote za ndoa kidogo akiwa na uelewa zaidi. Kwa hiyo nitaka nitoe mfano tu kama njia ya kusisitiza kwamba kazi yetu kubwa kama watetezi tujitahidi sana kutumia fursa za ushawishi pale zinapopatikana, tufanye utafiti, kwa sababu huwezi ukafanya advocacy kama hauna utafiti. Ni lazima tuwe na evidence based kind of advocacy. Ushawishi ambao unakuja na evidence. Kwa mfano tulivyokuwa tunajaribu kuzungumza masuala ya watoto wadogo kukaa sekondari, kupelekwa boarding, walau nadhani tayari evidence ilianza kujitokeza zenyewe tu kwamba kule bwenini mtoto unampeleka mtoto wa miaka 3 bwenini, huyo mtoto mpaka aje afike miaka 15 atakuwa si wa kwako tena kwenye mambo mengi sana, kwa sababu umeenda kumfanya akuzwe na vijana wenzake kule mabwenini, yaani malezi yale ya mtoto hayapo. Na ziko tafiti nyingi zimefanyika, nadhani tayari wizara imetuelewa na wamepiga marufuku watoto wadogo kupelekwa bweni. Sasa lazima uende na evidence, na ilikuwa na changamoto zilishaonekana kwamba ndo mambo ya kujifunza vitu vingine ambavyo sivyo. Ukatili wa watoto ulikuwa unafanyika kwa wingi zaidi, kwa sababu tayari wale watoto wanakosa ile protection ya uzazi ya wazazi ambayo siku zote ni ya muhimu sana kwenye umri fulani wa watoto, kuanzia umri wa mwaka mmoja mpaka wanafika miaka 8 na kuendelea mbele, angalau mpaka miaka 12 pale. Kwa hiyo nadhani tunapofanya advocacy tuangalie zaidi namna ambavyo tutatumia ushawishi wa data, takwimu na taarifa sahihi pale tunapofanya ushawishi. Basi kwa ufupi mimi niwatakie kila la heri, tuendelee kutumia siku ya leo kujifunza zaidi kutoka kwa wataalamu wetu. Asanteni.